Rais alijielezea vizuri juzi, lakini alikuwa anaongea Kiingereza, labda kuna watu wachache hawakusikia, lakini nataka nirudie nikiwa hapa. Hapa mimi kama mkaaji wa Mukuru kwa Njenga, unajua kuna watu wanasema eti rais alisema huku inakaa kama Marekani, na hao hata hawajawahi enda Marekani. Mimi nimewahi enda Marekani. Rais alikuwa anajaribu kusema anataka standardize hii area yetu, hii Mukuru kwa Njenga. Sisi pia tukae kama wale wanakaa Lavington. Hii mahali unaona hii nyumba zinajengwa hapa, ilikuwa nyumba za mabati. Tulikuwa tunaishi kwa single room, nyumba za mabati, maji ilikuwa imejaa kila mahali, lakini serikali rais akaona akacome up na hii idea ajenge manyumba. Sisi, mimi kama mimi niko na bibi watatu na niko na kwa single room. Hapa itakuwa two bedroom, three bedroom. Nikikuja hapa na hata kama nitalipa 6000 from ile 2500 ambayo nalipa pale, at least nitakuwa na heshima na watoto. Alafu hii kitu Wakenya wengine hawaoni. Unajua kuna wale Wakenya wamezoea negativity, wanapiga vita hata kitu mzuri wanapiga vita. Yes.
Okay, kwa maoni yako, unadhani mwananchi wa kawaida mwenye anaishi pale chini kwa Reuben, hapa si kwa Reuben, unadhani ako na uwezo wa kulipia hizi nyumba?
Asante sana. Kitu ya kwanza wacha nikuambie. Mimi nikikuja hapa, hata bahati mbaya nimepata au kuna wafanyikazi hapa wameenda lunch kidogo, lakini nimeuliza contractor hapa. Hii project ambayo unaona hapa, watu 4,000 wanafanya kazi hapa, na hawa ni Wakenya, ni wana youth kama mimi. Hawa watu wanalipwa na serikali. Hawa watu hawakuwa na mahali pa kuenda. Sasa hii nyumba ambayo inajengwa hapa si eti inaweza kuwa haijasaidia, haitaweza kutu accommodate sisi wote wa Kenya. Ndio maana rais amefungua hii hapa, kuna ingine Homa Bay, kuna boma yangu kule Pangani, kuna ile ingine ya Lang'ata, na hiyo ndio every journey has a step. Every journey has a step. Lazima tuanzie mahali na tunaelekea mahali. Sasa mimi kulingana na mimi nakubaliana na Mheshimiwa Rais kwa hii kazi juu itatusaidia. Kuna wale wa Kenya, hata mimi nitafurahia siku moja nikiwa naishi kwa nyumba yangu ambaye silipi. And that is the idea that our president has with that.
Aya, kidogo tu kabla ukuje.
Hapa question to answer my fellow friend, eh? Tukiona rais alikuwa anafanya kampeni, aliahidi Wakenya kazi, akisema mama mboga, mtu wa bodaboda, lakini hakuna mahali alitaja mjengo. Wakati alikuja akasema "I want 50 CS in the government." Tuliona wakina Kidero, wakina Omanga ndio wamekuwa mama mboga na Kidero akakuwa mtu wa bodaboda. So mimi nashindwa, sisi watu wana youth wa chini wale tusemekana wana mboga na wana bodaboda. Kumbe kazi yetu ilikuwa ni mijengo, na hii nyumba ikiisha na watu waweze kukaa ndani, tutaenda wapi?
Asante. Wacha nijibu ndugu yangu, sisi wote ni Wakenya na tunasema ukweli. Nataka kumwambia for his information, maybe ajui. For the first time in the history of this great republic, a boda boda rider is there representing the people of Kirinyaga at Kirinyaga County Assembly. Right now, Susan Mangeni was a mama mboga, for your information. Hiyo ni mama mboga ama sio mama mboga? Kwani mnataka mama mboga aina gani? Mimi ni mtu wa bodaboda. Mimi naongea kwa niaba ya watu wa bodaboda. Kuna bodaboda, kuna bodaboda, sorry?
Niambie, hii government ya Ruto, unajua wewe ujibu swali kulingana venye umeulizwa. Swali yangu ni simple sana.
Yes.
Ruto wakati alikuja na slogan ya bodaboda, akasema ya kwamba hawa bodaboda, hawa mama mboga lazima tuunde nao serikali.
Na
alisema hivyo. Sikia, wachana, alisema hivyo.
Yes.
Na kweli akawa. Niambie, bodaboda mgani ambaye Ruto amechukua mkono akamweka CS, ama ni mama mboga mgani, ama Nakhumicha ni mama mboga wa kaunti gani?
ako CS
Asante sana. Kwanza wacha nikuambie hivi ndugu yangu, Mheshimiwa Rais hana ubaguzi eti huyu ni bodaboda, huyu ni kabila gani. Unaniuliza kwamba eti bodaboda gani ako CS. Wacha nikuambie, hao wenye wamepewa CS ni Wakenya. And William Ruto said this, we those are the first among equals. Yes, we are all equal. Even the CS Owalo, even all those CS, they are among equal of us.
Owalo anafanya bodaboda?
Ngoja nikuambie, hatungekuwa CS sisi wote.
Owalo anafanya Owalo
mimi ningekuwa CS kama mtu wa bodaboda wa ICT, Eliud Owalo akuwe CS wa ICT.
Hakuna bodaboda amesomea ICT.
Ndio nakuambia.
Eliud Owalo si ni mbunge?
Ngoja, ndio
nakuambia. Eliud Owalo si ni mbunge?
Ndio nakuambia.
Si ni mbunge?
Yes, alikuwa anatafuta mbunge.
Alikuwa anatafuta mbunge, Sawa.
yes.
Sasa nikuulize swali simple.
Uliza.
Eliud Owalo.
Ni bodaboda wa kaunti gani? Alisema bodaboda nitatembea na wao.
Ndio nakuambia, si mimi ni bodaboda na tuko hapa na natembea na yeye.
Uko na kiti gani?
Mimi macho ya rais kwa ground.
Maana unajua maana ya kuwa kwa serikali. Unajua maana ni nini?
Si ndio? Ndio maana rais alisema kazi ni kazi, hata kama naendesha bodaboda niko kwa serikali.
For information, umesema umekuja, sikia.
Usifikirie eti kukua CS ndio sasa huko kwa kiti kwa serikali.
Oja. Wacha kelele, wacha kelele. Najua mko na kasoro, najua mko na njaa mingi. For information umesema umeuliza, umekuja ukaongea na supervisor. Akasema watu 4000 wanafanya hapa kazi.
Yes.
Umeuliza mshahara yao ni pesa ngapi?
Mshahara, ngoja, mshahara mimi sina haja na personal interest.
Wanalipwa pesa ngapi?
Ile mtu
Fanya kazi asingoje mshahara.
ngoja. Si umeuliza swali, ungoje nikujibu.
Ah, sawa.
Ukiona mtu anafanya kazi ako contented na hiyo kazi anafanya. Angekuwa anafurahia, angekuwa ametoka kazi ingine. Na hao watu ukiangalia hizi zimejaa, zimepanda na zimejengwa na watu, kumaanisha
Swali ya pili. Wachia kidogo kidogo. Wachia hapo. Wewe unafanya bodaboda, si ndio?
Yes, yes.
Na uko na stage yako. Wakati customer anatoka huko umubebe, kitu ya kwanza unaulizanga ni nini?
Kitu ya kwanza unauliza anaenda.
Si ndio? Pili.
Ya pili tunasikizana bei. Vile hao walisikizana, ngoja.
Sasa mbona wewe umekuja kama wewe ni mtetezi?
Vile hawa before waingie kazi walisikizana, mimi nitalipwa pesa fulani.
Sikia, mimi kama wewe ni mtetezi, kama wewe ni mtetezi wao watu vijana, kama wewe ni mtetezi, mimi venye nimeingia hapa, nimemaliza hapa wanawa, nimezunguka hapa ndani nikiuliza kwanza, niko na data yote.
Yes.
Wale watu ambao wanafaidika hapa ndani 90% ni Wahindi. Hao watu unaona hapa ni venye wameniambia wanafanya kwa sababu hawana mahali pa kwenda, hawana option, wanalipwa 350 350 per day, na unaingia kazi saa 2, mnafunga saa 11.
Hawana option.
Hiyo 350 toa 150 breakfast na lunch. Ameingia kwa nyumba na shilingi ngapi? 200. Uko na watoto watatu, unataka ulipe rent. Niambie 200 hata kama wewe sahi. Ongea tu ukweli. Na usiongee porojo ati kwa sababu Ruto akuone.
Ngoja, ngoja, si ati Ruto anione mimi.
Sikia kwanza. Nani sijamaliza?
Okay.
Sikia, unajua wewe unaongea ati kwa sababu Ruto atakuona.
Hapana, ngoja.
Kama Sonko walikuwepo na wajapewa kitu, wewe ni nani?
Ndio na
Ambia Wakenya ukweli. 200 kwa maisha ya saa hii, 200 utafanyia nini? Explain kwa kamera. 200 ukiingia nayo kwa nyumba, uko na watoto wanne, utafanyia nini?
Ndio uishi hapa.
asante sana. Watu hawezi kuwa the class the same. Vile mimi class yangu ni class yangu, class ya rais ni class ya rais, class ya wewe ni class yako. Kila kuna class yake. Mimi ni mtu wa bodaboda, mimi ni mtu wa chini, lakini I'm able to keep myself going. I have kids to keep going. I'm well contented. These people are well contented. Huwezi ingia kwa mambo ya mtu, kila mtu anajipanga kimaisha yake.
Let me congest to that.
Hatuwezi kuwa the same.
Just one minute, bro.
Yes.
Okay, now I've come to realize that you are fans of the president, eh? Because what you stand for doesn't understand. Eh? Nobody long to live a low life in the world. Hakuna mtu anakubali kuishi maisha ya chini. Ni situation. Yaani inakulazimisha. Juu unapata watu wanafanya kazi hapa, unapata maprofesa walisomea IT, walisomea nini, but there's no option. Kwa hivyo wamechukua ni kama keep time, let the time move. So mi nasema hivi, kitu ya kwanza Okanga amekuuliza swali rahisi sana. Mtu alipromise wana bodaboda na mama mboga kazi. Because I know Kidero si mwana bodaboda. Omanga kwa mama mboga. And these are people the first person sympathizers. So ungesema hivi, rais alikubali kupea the UDA sympathizers kazi kabla hajaangalia, because nakwambia akifanya campaign hakuna mali ata promise wa Kenya kwamba hii mjaluo wenu Kidero nitampea kazi.
Wow.
Hakuna siku alienda kwa Kisii akaambia Omanga nitampea kazi. Alikuwa anasema wa Kenya wote wale wa mamboga wako chini, Tanzania watu wa chini wakikuja juu. Kidero si mtu wa chini. Na mara yake kwanza kufungua government akafungua CSS, eh? Kitu ya kwanza, mtu wa kwanza kuangalia ni sympathizers because Kidero sponsored him. Omanga sponsored him.
Let me answer you.
Lakini okay, now I want to tell you, when he formed the government, any extra duty ilikuwa government anakuja akaforce, hata iko constitution akakataliwa kwa koti.
Wacha nikuulize, nasikia unataja Omanga, unashinda ukitaja Omanga.
Ameandika mwanaboda gani?
Omanga ako kwa post gani kwa serikali? Niambie.
Si ni PS?
Omanga ni
Wewe hujui Omanga ni
Si ni PS sijui what?
ngoja,
Sijui is permanent, sijui sasa
Wewe hujui
ngoja, ngoja,
how do you
Omanga ni CS
ngoja, ngoja.
PS, ni PS.
Unajua alikuwa mama mboga ama hakuwa mama mboga?
Si ni PS.
wapi?
Ah, wapi?
Hujajua?
Wapi?
Oh,
Ai, kweli hao watu wa Azimio
Kaunti gani? Alikuwa anakata kaunti gani?
Okay,
hawana history.
Alikuwa anakata
kama ni mama mboga ni Koinange.
Kweli hao wana
Koinange haina mama mboga.
Koinange. Koinange haina
ngoja.
Ni Koinange.
mama mboga.
Ni Koinange.
Koinange ni sawa. Juu hata tabia zake ni za
Tuache madharau.
Ni Koinange.
Koinange.
Ngoja, tuache madharau kwa kamera.
Unajua mama mboga ni nani?
Sorry?
Mama mboga ni nani?
Mama mboga ni ule anauza mboga, ule mama mboga mwenye anauza mboga.
Aliuza wapi?
Alikuwa anauza mboga Kisii.
Kuuza hii kuuza Koinange si mama mboga.
Msireason kama watu wa Azimio bana. Msireason kama sisi tuna reason kama
Haya sawa,
Omanga
Wakenya.
sisi
Kwamba
sisi okay.
tuna reason vibaya na tumekuja kuona pale yenye imesemwa ni matope tupu.
na ngoja, hii ni matope, hii kazi inaendelea ni matope.
Ni matope. Ile project ya Uhuru Kenyatta.
Hii Uhuru Kenyatta
Ile
Ile nyumba mrefu ni za Uhuru Kenyatta.
hii yenye kama ni Uhuru Kenyatta au nani analipa hawa?
Za Ruto ndio hizi hapa chini.
Na
Za Ruto ni hizi hapa chini.
ni serikali ya Kenya, serikali si ya Ruto.
zinatoka
Serikali si ya Ruto.
Ni ya raia Kenya.
Hii ni raia, mimi ndio namlipa pesa.
We are living ushuru.
inaongozwa na nani?
Ndio maana Ruto
Hii serikali
Wacha kuongozwa ni stamp bana.
ameninyanyasa kukata pesa yangu.
anakunyanya.
Bro, mimi nataka niwakuhakikishia kwamba zile nyumba mrefu naona.
Hiyo ni stamp.
Tunataka hizo pesa aendeshe serikali,
Hizo ni stamp. Hizo ni stamp.
Gani? Pesa gani?
wanafunzi wapate kwanza, wewe mpate basari na nitahakikisha rais amekulipia school fee.
Nani basari ya nini? Wewe umesoma paka wapi wewe?
Mimi nimesoma nimemaliza,
Paka wapi?
Mtu wa boda amesoma.
lakini tutahakikisha kazi ni kazi, kazi ni kazi.
Mtu wa bodaboda hakuna mwenye amesoma, ni wachache sana. Wajaluo ndio
Hata si wachache,
Usidharau kazi
amesoma kwa
hata
yako, na
bodaboda.
wachache, hakuna mtu boda
hiyo kazi yako
Wajaluo ndio amesoma
amesoma.
tutakuwa naye.
kidogo. Nataka niambie huyu bro, sisi tumekuja kuchukua ripoti yetu na nimechukua video huko ndani kisiri, na Wakenya wataona ni nini nilikuwa nimekuja kuchukua. Zile nyumba ni za Uhuru Kenyatta, for information full. Zile mrefu zile ni za Uhuru Muigai Kenyatta. Za Ruto ndiye anamwaga, ziko kwa foundation. Za Ruto ndiye anajenga foundation. So usikuje kudanganya Wakenya ati ile nyumba mrefu zile zimeisha, zile zimepakwa rangi ati ni za Ruto.
Project ya Ruto.
Ruto ako kwa government na mwaka moja. Mwaka mmoja huwezi jenga nyumba ikuwe hivyo na upake rangi na ufanye kila kitu. Ile ni project ya William ya Uhuru Kenyatta, na tumemaliza kusema ya kwamba William Samoei Ruto anadanganya Wakenya.
Na kwa ile
Na mungojee kwa video ya kwanza katika Mutembei TV na chaneli zote ambazo ziko hapa Nuru Okanga, mtaona kwanza matope zile tumekuja kuangalia. Huyu mtu wa UDA anajaribu venye Ruto atamuita, lakini Ruto hana haja na yeye. Anafikiria hii ni chokora gani na shindi kipiga kelele. Na hata Ruto mwenyewe anajua ya kwamba aliongea uongo. So anashinda wewe ukimtetea, anaona ufuatilii siasa.
Wacha eti haikuwa ya William Ruto. Kwani deputy president by then alikuwa nani? Unajua hii watu hawana akili.
Alisema deputy president kwa Raila.
Eti deputy president alikuwa nani ya hii Kenya?
Ilikuwa Raila, simulisema.
Raila amewahi kuwa deputy president wapi?
Simulisema. Ruto ndilisema.
Bwana, nawaambia rais ako na njama mzuri na sisi watu wa Kenya, na haingekuwa mheshimiwa William Samoei Ruto, hii kazi yenye inaendelea hapa ingekuwa. Hao watu wanafanya kazi hapa, hawa watu hawakuwa na kazi
Madam Mutembei, I'm doing my conclusion to this guy, yeah? What I'm saying is this, eh? Ule nafanya kazi, hakuna haja kuita media interview kila siku. Wacha kazi yake ionekane. So advice ya president, wacha wananchi wa Mukuru kwa Reuben wakuje wamtangaze kwa media kwamba mzee umetuletea kazi.
kama hii sasa.
Wacha yeye mwenyewe aende kujitetea. Kwani kazi itamtetea? So mwambie appearing in the media every day sio kazi. Atulie, kazi jiongelee. John Luther King said he said the glory from the mountain. It will come to be. Na kuja kuongea kwa media kwa run ikaisha. So ambie Mr. President, we are tired with watching views. We are tired of watching interviews. Because hata na media akienda pale he dictating what to be asked. Anataka ile kitaulizwa, anataka ni ile anataka. So mwambie mimi sijakataa. Mwambie mchape kazi, aongee kuhusu kazi yake. Kazi inaonekana. Asante sana.
Ya mwisho, mimi nataka niambie hao watu wa Azimio. Nimesikia wanasema rais hafanyi kazi, leo wamekuja wamejionea. Ya mwisho, watu walikuwa wanatembea kila mahali wanauliza Wakenya, nyinyi mnajua chama gani? Wakenya walikuwa wanasema sisi chama yenye tunajua ni UDA. Sasa tunafunga mwaka kama UDA is the most popular party in this country. UDA ndiye imetoa gavana mzuri ambaye imeongoza kwa magavanas wote. Sasa mimi nashindwa, wanasema serikali ya UDA ifanyi kazi namna gani? Mbona hatujasikia gavana ya Azimio ndiye ameshinda? Si gavana yetu ndiye ameshinda, kumaanisha hii serikali inafanya kazi. Watu wa Azimio wawache hii serikali ifanye kazi, na hii serikali we are very focused, tukiongozwa na Mheshimiwa William Samoei Ruto na naibu yake Rigathi Gachagua, hatutaambiwa hawatajaribu hata wafanye nini, hawatajaribu kuingia kwa hii serikali yetu. Asante sana.
Okay, niko na swali. Vile tumeingia hapo ndani tumeona kama kuna Wahindi wengi ndo ambao wamepatiwa cheo. Unadhani President Ruto alifanya vizuri kwa kupatia watu wa nje kazi?
Asante sana. Mimi nataka nikubaliane kabisa na Mheshimiwa Rais kupatia watu wa nje kazi.
Hawa watu wa nje, hii kitu iko hapa Kenya ambaye ni kwamba mtu akipewa tenda, kazi yake ni kuiba pesa ya serikali. Tuliona hata NHIF vile watu wanafanya. Mahospitali walipewa hiyo authority ya kwamba hata kama we ni private unaweza admit mtu na kadi, unafanya hivyo. Mtu unapata sasa wamekuwa hiyo ni kitu wanafanya, wanalobi pesa ya serikali iingie kwa account zao. Sasa hii kitu ingepewa contract, hii contract ingepewa mtu hapa Kenya, kazi yao ingekuwa hawafanyi kazi na pesa ina encourage ghost workers. Sasa akipeana contract kwa mtu kama Muhindi, anashirikiana na watu, sisi kama watu wa Kenya, kazi utaona inaendelea, na hivyo ndio tuliona hata kwa expressway, kwa mabarabara mingi, hata wa China wametusaidia. So mimi nakubaliana na Mheshimiwa Rais, hii serikali yetu hatutaki ku waste hata shilingi moja.
In your own opinion, media tumekatazwa tusifanye interviews hapo ndani ama tusishike hata hiyo building. Kwa maoni yako unaona ni kwa nini tumekatazwa and this is a public entity?
Asante sana. Kitu ya kwanza, mmekatazwa nafasi kwa sababu hao watu ukiangalia pale wako kazi. Their safety. Building yeyote ya mjengo wanasemanga safety first. Hii hapa ungeingia hapo ndani, labda ule mtu anafanya kazi pale juu anaweza kuwa anaweka akili yake kwako aanguke. Hiyo inaweza leta ajali. So mimi kulingana na mimi, hiyo ndio sababu umekatazwa kuingia.